Ona ciathira kara, ona twatũrio nĩ Kasongo, ona oraga Gen Z, ona thũkia mũcere. Nĩ ndoka nyũmba, nĩ ndoka, nĩ ndoka nyũmba tũcire nĩguo nĩ ndoka nyũmba. Harambee! Atĩrĩ andũ aitũ, ndoka ĩ tũcire. Tũtananjia cira rĩ, ndĩrenda kũmenya atĩrĩ, andũ a Mwea rĩ, mũrauga atĩa? Ate mũnasemaje? Ate Mwea muna Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Kasongo aende, Kasongo aende. Andũ aitũ nĩ ndoka nĩ ũndũ wa kĩrĩro kĩrĩa kĩrĩ Mwea. Nĩguo ndoka twaranĩrie, nĩguo ndoka twaranĩrie, nĩguo Mwea oye, Mwea oye. Nataka hii mabango muweke chini kidogo, hii mabango. Wacha hiyo vuvuzela kidogo tusikizane. Ndĩrenda twaranĩrie maũndũ matatũ mana, nĩguo nĩguo. Wa mbere, wewe ngoja hapo. Wa mbere andũ a Mwea, ndoka njonokete, nyinamĩtie maitho, ngĩũka gũcunga mũhera, tondũ manini ndamũreheire Kasongo agĩtũhinyĩrĩria. Maniĩ ndiamenyaga nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ. Okire na kĩrĩkanĩro akiuga mwathani agocwo, kumbe arĩ ngarĩ ĩhumbĩte rũa rwake. Ndahoya mũndekere. Nĩ mwandekera? Nĩ mwandekera? Nĩ mwandekera? Niĩ Rigathi wa Gachagua ndĩ mahĩtia maingĩ ta njohi ya mũtu, tondũ mũjumbe ũyũ wanyu wĩtagwo Mary Maingĩ no ni ndamũrehire, nĩguo agĩtuĩka kunda ngũtũme ya Ruto, agĩtiganĩria andũ a Mwea. Ndoka kũhoya mũhera. Nĩ mwandekera? Nĩ mwandekera? Andũ aitũ gwĩka mahĩtia ti ũru. Ũru nĩ gwĩka atĩa? Gwĩka mahĩtia ti ũru. Ũru nĩ gwĩka atĩa? Ndĩrenda mahĩtia ma Kasongo macio twĩ na inyuĩ nĩ tũkũrũnga. Kasongo ainũke, ainũke kana ndakainũke? Aumĩrie kana ndakaumĩrie? Namo mahĩtia ma Mwea na inyuĩ nĩ mũkũrũnga, nĩ mũkũrũnga. Huyu Mary Maingĩ ni one term, si one term? Huyu Mary Maingĩ aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema Mary Maingĩ aende, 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 aende? Harambee! Harambee! Kwa nini tunasema Kasongo ni one term? Kwa nini one? Eh? Kwa nini? Ni mwizi? Si ni mwizi? Nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu hospitali? Nani ameharibu ukulima wa mchele? Nani ameharibu kila kitu? Ni mwizi si mwizi? Ni muuaji si muuaji? Aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo. Harambee! Harambee! Nimeona gavana wenu ameita wamama jana, anasema asisirigijia kuja, asikuja Kirinyaga. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni Kirinyaga. Sasa katika siasa ya Kenya, ngoja kidogo, katika siasa ya Kenya hapa Mwea na Kirinyaga kisiasa, hii ni bedroom ya nani? Hii ni bedroom ya nani? Si hii ni bedroom ya Riggy G? Hii ni bedroom ya nani?
Hii ni bedroom ya nani? Mtu anaweza sema mtu asiende kwa bedroom yake. Sasa wale wanasema ati mimi sitafika Kirinyaga, hapa ni wapi? Mimi nauliza wewe, kama unataka kupimana nguvu na Riggy G, kuja kwa hii mkutano. Harambee! Harambee! Ile mambo niko naye ya kwanza, sikiza kidogo. Mukira kide mutarerie. Mukira kide mutarerie. Nyinyi vijana ngoja kidogo, tuko na maneno muhimu. Economy ya Mwea ni mchele. Kweli ama uongo? Mimi nilipokuwa ofisi kabla Kasongo kunifukuza akisaidiwa na mbunge wenu, nilikuwa nimehakikisha ya kwamba mchele ya Mwea inauzwa kwa KNTC, ndio inakuliwa na wanajeshi, inakuliwa na mahospitali, inakuliwa na mashule, na watu ya Mwea wanapata kitu yao. Tangu nitoke, Kasongo amesema mchele ya Mwea haina maana katika Jamhuri ya Kenya, na amesema mchele ya Mwea hawezi toshea kwa wheelbarrow. Amepanga kulete mchele kutoka Pakistan 500,000 tons. Saa ile mchele ya watu ya Mwea iko kwa store, na hiyo mchele inaletwa duty free, ndio watu wa Mwea waumie. Sasa iko haja gani wewe Kasongo na vibaraka wako kutoka hapa Kirinyaga unaenda kuleta mchele kutoka Pakistan, saa ile mchele ya watu ya Mwea iko kwa mastore? Umefanya hivyo kwa sababu unachukia watu ya Mlima Kenya. Wewe umekuwa kama Moi na umeamua ya kwamba uhangaishe sisi kiuchumi. Huyu Kasongo aliita viongozi wenu wa Kirinyaga, wakiweko gavana Mheshimiwa Mary Mainge, Mheshimiwa Wagichogo, Mheshimiwa Wadia, akawaketisha chini, akawaambia mimi nataka nilete mchele kutoka Pakistan tufanye biashara. Na ile mfanyi biashara ako Eastleigh, ni business partner wa Kasongo. Kasongo akaambia gavana wenu na wajumbe wenu, nyinyi msijali hao watu ya Mwea, muachana na hawa. Mimi katika ile pesa nitapata, kila mmoja wenu atapata milioni 20 na nyinyi mnyamaze. Harambee! Harambee! Wale watu, ngoja hiyo vuvuzela kidogo. Ile jama Kasongo amepangia watu ya Mwea wafilisike, wakuwe maskini, amepanga na gavana wenu na wajumbe wenu ya hapa Kirinyaga. Wale wajumbe wamekataa mambo ya Kasongo ni Gacheri pamoja na Seneta Murango, hao ndio wamekataa mambo ya Kasongo. Na mimi niseme, mimi naona napiga kelele nikisema wewe ni msaliti ya jamii. Kama wewe wanashikana na Kasongo alete mchele kutoka Pakistan, watu wa Mwea waumie, wewe ni msaliti, si msaliti? Wewe ni msaliti, si msaliti? Na mimi nasema wewe ukuwe mwanaume, uwe mama, wewe kama ni msaliti, msaliti ni msaliti. Wewe governor and MPs ya Kirinyaga, nyinyi ndio adui kubwa ya watu ya Mwea na watu ya Kirinyaga. You are the enemies of the people of Kirinyaga and our people. Tumetoka hapo. Mimi nilikuwa nimepanga pesa nikiwa deputy president, shilingi milioni 400 ya kuja kutengeneza farm roads yote hapa kwa mashamba yetu ya mchele Mwea. Tangu nitoke, hiyo pesa Kasongo na governor na wajumbe wamekula hiyo pesa. Ni mwizi si mwizi? Mimi niseme hapa Mwea kuna mchele nilisaidia ikachukuliwa na KNTC. Tangu nitoke hawa watu hawajalipwa, hakuna mtu ya kuwatetea. Tukiwa hapa tulifungua pale Thiba Dam Maji ikuje hapa ya kutosha. Maji inafanywa rationing, ndio watu ya Mwea waumie, ndio wakuwe maskini. Sisi tulikuwa na hapa Kemri, hapa Wamumu. Serikali ya Uhuru Kenyatta ikapitisha bilioni 20 ya kujenga Kemri, hospitali ya kisasa, mambo ya research, ndio watoto wetu hapo wapate Mwea. Hiyo 20 billion Kasongo, Waiguru na wajumbe wamekula hiyo pesa, hiyo hospitali imekwama.